E bwana, mambo vipi bwana? Kwa mara nyingine tena tunakutana. Ni muda mzuri sana usiku huu wa leo, nikasema huwezi ukalala bila kuwa na taarifa hizi hapa. Huwezi ukalala bila nafsi yako kusuhuzika. Huwezi ukalala bila moyo wako kuwa mweupe. Huwezi ukalala ukawa na raha. Lazima ulale akili yako ikiwa imetulia na ukawa unapata taarifa motomoto za ukweli na uhakika. Bwana, nimeona isiwe tabu na usilale siku hii ya leo, usiku huu ukawa na maswali mengi ya kujiuliza kuhusiana na nyota wa Simba Selemani Mwalimu, ambaye Selemani Mwalimu hii leo Simba Sports Club wametangaza asubuhi kwamba wamemalizana na Wydad Casablanca na wamempatia mkataba wa mwaka mmoja wa mkopo Selemani Mwalimu. Na kwa taarifa ya Simba ikisema kwamba makubaliano kati ya Simba na Wydad Casablanca yamefikiwa na wamekubaliana mchezaji Selemani Mwalimu aendelee kusalia ndani ya klabu ya Simba kwa mkataba wa mkopo wa mwaka mmoja, na huku pia Selemani Mwalimu akiwa baadhi ya vipengele vimewekwa sawa, vimerekebishwa tofauti na msimu uliopita kwenye maslahi yake na mambo kama hayo. Na leo Selemani Mwalimu akakwea pipa kuelekea zake kule nchini Rwanda, Kigali pale kwa ajili ya michuano ya CECAFA Kagame ambaye inaanza kutimua vumbi kuanzia tarehe 24 kesho kutwa pale Kigali, Rwanda. Simba akiwa katika kundi B katika michuano hiyo ambayo inatamatika tarehe 7 itakuwa ni fainali na tarehe 8 itakuwa ni Simba Day. Sasa taarifa ambazo ninazo, Wydad Casablanca wao wameandika barua, na kama umeona taarifa kwa umma wamechapisha, wameandika Kiarabu pale, na mara baada ya kuchimbua details, taarifa ile inasema kwamba club ya Wydad Casablanca inakanusha taarifa ya Simba kumtambulisha Selemani Mwalimu kama mchezaji wao, na ikisema kwamba inashangazwa na Simba kuweza kumtambulisha Selemani Mwalimu kama mchezaji wao kwa mkopo, ilhali klabu ya Wydad Casablanca hawajafikia makubaliano wala hawajazungumza na Simba chochote kuhusiana na mkataba wa Selemani Mwalimu.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Club ya Wydad Casablanca inakanusha taarifa ya Simba kumtambulisha Selemani Mwalimu kama mchezaji wao, na ikisema kwamba inashangazwa na Simba kuweza kumtambulisha Selemani Mwalimu kama mchezaji wao kwa mkopo, ilhali klabu ya Wydad Casablanca hawajafikia makubaliano wala hawajazungumza na Simba chochote kuhusiana na mkataba wa Selemani Mwalimu, bali wao wanachofahamu ni kwamba mchezaji wao Selemani Mwalimu wako katika mipango naye kwa ajili ya msimu ujao, kwa maana msimu unaoanza sasa kwenye project ya msimu unaofuata. Klabu ya Wydad Casablanca wao wanachojua ni kwamba Selemani Mwalimu ni mchezaji wao na yuko kwenye mipango yao. Kwa hiyo wameshangazwa na taarifa ya Simba kumposti kwenye mitandao yao kwamba wamemalizana naye na kwamba wakikiri Simba Sports kwamba ni mchezaji wao halali mara baada ya kukubaliana na Wydad Casablanca kwenye zile terms za club, na pia Simba wakimaliza kila kitu kwamba mchezaji Selemani Mwalimu ni mchezaji halali, na ndio maana leo uliona mitandaoni pale. Kwa taarifa ya Wydad Casablanca inasema wameshangazwa na taarifa ya Simba kuweza kusema kwamba Selemani Mwalimu amemalizana nao kwa mkataba mwingine tena wa mkopo wa mwaka mmoja, kitu ambacho hakina, taarifa hiyo haina walali na wala mkataba huo wa Simba na Selemani Mwalimu hauna walali kabisa, na wao wanachojua Selemani ni mchezaji wao na ataendelea kuwepo katika kikosi chao na wana mipango nao kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo wamewaomba Simba haraka iwezekanavyo waweze kutoa taarifa ambazo ni sahihi kuhusiana na Selemani Mwalimu na wao wanafahamu Selemani ni mchezaji wao. Sasa mara baada ya taarifa hizo kuenea kwenye mitandao ya kijamii, mara baada ya kuenea kwenye mitandao ya kijamii, waandishi wa Bongo wakachukua zikatafsiriwa na vitu kama hivyo. Lakini pia watu wakaenda AI kwa ajili ya kwenda kutafsiri, lakini mimi nimetafuta Mwarabu, mtu anayefahamu Kiarabu akaweza kunisomea vizuri kabisa na nikaelewa kile alichokiandika. Kumbe wao wanasema kwamba Selemani Mwalimu bado anachoamini wao ni mchezaji wao. Simba alichokifanya ni kinyume cha utaratibu na sheria, kwamba kumtambulisha mchezaji ambao hawajakubaliana nao sio mali ya Simba, ni mali ya Wydad Casablanca. Kwa hiyo wanachotaka ni Simba watengue hiyo kauli na waweze kuweka taarifa ambazo ni sahihi kwamba mchezaji ni mchezaji wa timu gani na mambo kama hayo, huku akisema hatua stahiki zitachukuliwa. Sasa mara baada ya taarifa hizo kusambaa na huku na huku na huku na huku, semaji Ahmed Ali wa Simba Sports Club ameweka bayana kuhusiana na sakata hilo. Ahmed Ali, ofisa habari wa klabu ya Simba, anasema ni kweli, ni kweli kabisa ameona hizo taarifa za Wydad Casablanca, lakini yeye pia ameshangazwa kwa taarifa hiyo kwa sababu wao kama Simba Sports Club walikwisha fanya mazungumzo na Wydad Casablanca mara baada ya kuridhishwa na uwezo na ubora wa Selemani Mwalimu last season, na kocha Steven Barker pia akahitaji Selemani Mwalimu aendelee kusalia kwenye timu ya Simba kwa sababu anaamini ni silaha yake ya siri na anaamini Selemani Mwalimu anawapa mafanikio na ni mchezaji ambaye akipewa dakika chache anaenda anatoa mchango mkubwa sana. Kwa hiyo Steven Barker pamoja na uongozi wa Simba wakaona ni vyema waweze kufanya juu chini, wazungumze na uongozi wa Wydad Casablanca ili waweze kumpata mchezaji na kwa mkopo wa mwaka mwingine, na makubaliano yalifikiwa kwa maana klabu ya Wydad Casablanca walikubaliana na Simba Selemani Mwalimu asalie ndani ya Simba kwa mkataba mwingine wa mkopo wa mwaka mmoja, na kile kiasi cha pesa ambacho wao Wydad Casablanca walidemand ni kikubwa tofauti na msimu uliopita ulivyokuwa, kutokana na wao kumhitaji tena Selemani Mwalimu abaki kwenye timu, aende arudi kwenye timu ya Wydad Casablanca. Lakini ile demand ambayo wao walihitaji Simba waliridhia na wakasema wako tayari kulipa kile kiasi ambacho anakihitaji. Lakini pia wakakaa na Selemani Mwalimu wakamboreshea maslahi yake, mshahara pamoja na mambo mengine mengi, bonus na vitu kama hivyo, tofauti na msimu uliopita kutokana na performance aliyoonyesha msimu uliomalizika na kiwango bora ambacho alikuwa nacho. Basi Simba wakakaa naye chini wakaona ni vyema sasa waweze kumboreshea maslahi yake. Na semaji amekiri hapo, anasema ni kweli hiyo taarifa ameiona, lakini wao Simba Sports Club anasema mazungumzo waliyafanya kupitia wakala wa mchezaji, na wakala huyo alizungumza na Wydad Casablanca, lakini baadaye Simba wao wakafanya mazungumzo na uongozi wa Wydad Casablanca, kiongozi aliyokuwepo kipindi hicho, walizungumza naye na wakakubaliana kabisa kwamba mwishoni mwa mwezi huu mzigo wote wa Wydad Casablanca utaingia. Ndiyo makubaliano yaliyofikiwa kwamba mwishoni mwa mwezi huu Simba Sports Club wataingiza fedha zote ambazo Wydad Casablanca wamerecommend kwenye klabu ya Simba kuhusu mkataba wa mkopo wa Selemani Mwalimu. Sasa bahati mbaya, semaji anachozungumza hapo utamsikia ni kwamba kiongozi aliyopita waliofanya naye mazungumzo ameondoka kwa sasa pale Wydad Casablanca. Kwa hiyo mazungumzo yote waliyofanya kwa njia ya email walikuwa wanafanya na kiongozi aliyekuwepo awali, kwa maana ni kiongozi wa juu kabisa. Sasa kiongozi huyo ametoka, ameingia rais mpya katika kikosi cha timu ya Wydad Casablanca. Huyo kiongozi aliyoingia kwa sasa hafahamu chochote kuhusiana na makubaliano ya Simba na Selemani Mwalimu.
Ya, ni kweli nami nimeziona hizo taarifa ama hiyo taarifa jioni hii kutoka kwa Wydad Casablanca wakitanabaisha kwamba bado wana mpango na Selemani Mwalimu. Na wakati huo sisi asubuhi ya leo tumetangaza kwamba tumemwongezea mkataba na anaendelea kusalia ndani ya klabu ya Simba. Ukweli ni kwamba Simba Sports Club tulivutiwa na kiwango cha Selemani Mwalimu baada ya kumtumia kwa mkataba mwaka mmoja ambapo kwetu amefanya kazi nzuri, na sisi tukaomba tena kuongezewa muda wa kuendelea kuwa na Selemani Mwalimu, ambapo tulituma mawasiliano rasmi kwenda kwa Wydad.
Na Wydad wakatujibu wakatupa na vigezo vyao, na tulifanya mawasiliano hayo kwa kumtumia wakala wa Selemani Mwalimu, na dakika ya mwisho tukawa tumekubaliana sisi na Wydad, na baada ya hapo Simba tukakaa tukazungumza na mchezaji mwenyewe Selemani Mwalimu, tukakubaliana vipengele vyake vya kimkataba tukavibadilisha kutoka vile vya msimu uliopita, akasaini mkataba wa kuendelea kuitumikia Simba Sports Club. Na Wydad walitueleza wazi ya kwamba tunatakiwa kulipa fedha ya mkopo wengine kwa mwaka mmoja, ambapo mwisho wa kulipa ilikuwa ni mwishoni mwa mwezi huu wa saba. Na baada ya hapo, kwa kuwa kila kitu kilikuwa kimeshakubalika, Simba Sports Club tukawatangazia mashabiki na wanachama wetu kwamba tumefanikiwa kumbakisha Selemani Mwalimu kwa mwaka mwingine tena kwa mkopo kuendelea kuitumikia Simba Sports Club. Sasa kilichotokea ni mabadiliko ya kiutawala ndani ya Wydad Casablanca. Kiongozi ambaye Simba tulifanya naye mazungumzo na kukubaliana naye kwa sasa hayuko madarakani. Amekuja kiongozi mwingine ambaye ni rais wa klabu, hatambui mazungumzo ama makubaliano ambayo Simba tulifanya na klabu yake, na kwa mantiki hiyo ametaka Selemani Mwalimu kurejea tena kwenye klabu yao. Simba Sports Club tumeiona hiyo taarifa. Tutakachokifanya ni kuzungumza nao Wydad Casablanca kuwaelezea tena nia yetu ya kutaka kuendelea na Selemani Mwalimu. Kama wataridhia maombi yetu, basi Selemani Mwalimu atabaki,
Kama
basi Simba tuko tayari kumwachia arudi kwenye klabu yake.
Kwendaje? Nilikuwa nashangaa sana, hivi kweli Simba hawajawahi hata siku moja kufanya makosa ya kipuuzi, hawajawahi hata siku moja kufanya makosa ya kitoto? Yaani leo Simba eti wafanye makosa kama haya ya kitoto. Simba hajawahi kushtakiwa FIFA, Simba hajawahi kushtakiwa kuhusiana na usajili wa Lubumba, hawajawahi kushtakiwa kuto kushindwa labda pengine kushindwa kulipa mchezaji stahiki zake. Simba hajawahi kushtakiwa eti kushindwa pengine kumlipa mchezaji pale ambapo anavunja mkataba na mchezaji. Hakuna kesi ya namna hiyo FIFA. Watu wenye makesi mengi sana ni Young Africans, walikuwa na makesi mengi FIFA. Kila kukicha utasikia fulani ameondoka, amevunjiwa mkataba, hajalipwa stahiki zake, fulani hajalipwa hivi, fulani anadai, fulani vile. Young Africans ndio wana hizo kesi nyingi sana FIFA, lakini Simba hajawahi kuwa na hiyo kesi. Sasa eti ujiulize leo eti swala la Selemani Mwalimu eti ndio imekuwa ndio talk of the town, ndio story nyingi, ndio story kubwa, ndio watu wamekuza mambo kweli kweli. Oh Simba, oh Simba amechukua mchezaji kinyamera, oh Simba sijui amefanya vile. Lakini fahamu ya kwamba Simba ni klabu kubwa ambayo inaendeshwa na watu wenye weledi, na ndio maana umemsikia semaji hapo anaweka bayana kabisa kwamba kilichotokea, kiongozi aliyopita ndio aliofanya mazungumzo na klabu ya Simba, ndio alio negotiate na uongozi wa klabu ya Simba kuhusiana na Selemani Mwalimu. So makubaliano yaliyofanyika ya awali yalifanyika na kiongozi aliyopita pale, lakini aliyoingia madarakani hafahamu hizo negotiation pamoja na mazungumzo yaliyofanyika awali. Kwa hiyo kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni kwamba Simba sasa watarudi mezani, watazungumza na kiongozi wa sasa na kisha watawaonyesha namna ambavyo walikubaliana zile negotiation na vitu kama hivyo. Kama wataridhia, Simba Sports Club wako radhi kuendelea kumtumia Selemani Mwalimu. Kama hawataridhia Simba Sports Club, basi moja kwa moja watamruhusu Selemani Mwalimu arudi zake Wydad Casablanca. So Simba sio timu ya kiuni, sio timu ya kiuni hata kidogo. Hawezi wakafanya mambo ya kiuni, washindwe kufanya mambo ya kiuni kwa wachezaji wengine wa kigeni wakubwa, wafanye mambo ya kiuni kwa mchezaji Selemani Mwalimu. So to me, nilikuwa najaribu kufuatilia kwa ukaribu nione hili sakata likoje. Watu wasiokuwa na uelewa, watu wasiokuwa na weledi, watu wenye akili finyu ndio wamekuza mambo, wameona kama Simba amepotea, Simba amekosea na vitu kama hivyo. So to me, nafikiri Simba kwenye right track. Tusubiri kuona itakuwa vipi.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu, na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing. Yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 yaliyo kucheza Aviator, leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.